E bana, big up and shout to you ambao unatazama TBC2 right now from Monday up to Thursday. Watu wanakuwaga hapa tu kwa ajili ya kuenjoy yale makubwa ambayo make headline kwa mchongo mzima wa kisports kutoka hapa nyumbani plus 255 mpaka katika ngwe za kimataifa. Mimi ni Adam Classic, you already know what it is. Karibu sana, tunakwenda kuanza kuiangazia dabi ya Kariakoo. By the way, mimi nilikuwa shuhuda wa dabi ya siku ya jana baina ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika dimba la Meja Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. One of the best and the classic game ilikuwa ni siku ya jana. Of course, nimeweza kuona dabi ikiwa imerejea kwenye ubora wake kwa sababu tushazoea sasa hivi ni Yanga, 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 Yanga tu. Lakini katika dabi nne ambazo zimepita hapa nazungumzia Ngao ya Jamii, lakini pia mechi mbili za ligi kuu pamoja na ile ya Muungano, timu zote zimefanikiwa kuvuna alama tano tano, nikimaanisha kwamba Young Africans aliweza kushinda mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini pia Simba alishinda fainali ya Muungano Cup, lakini kwenye ligi kuu wote wameweza kuvuna alama moja moja, it means wote wametoka sare pamoja na suluhu. Lakini kwa upande mwingine, ilikuwa ni moja kati ya dabi bora. Nilifanikiwa kuweza kuzungumza na mashabiki wengi sana wa Simba pamoja na Young Africans, na haya ndio ambayo wameweza kufanikiwa kuzungumza na kupitia TBC2.
Tumekuja jeshini kuonesha kwamba hapa wenyewe walipokuja ni nyumbani. Tumewatanguliza, ametufuata, sisi tumewaweka, tumewarudisha. Ile cha kusema tu tusilalamike sana, tusubirie tu hatima ya mwisho kumuona nani bingwa. Na mtoto mwenye mimba siku zote lazima ajifungue watoto.
Umekosa pointi 3 lakini.
Kaka, kuna alama mbili tayari nimeshatangulia. Humu kaka, hivi vingine siri utanifuata nyumbani.
Ah, bwana mzee Utopolo.
Mambo vipi?
Bwana ndauli myao.
Kwanza kupitia TBC2 nimwambie mtoto wa Mudi kama mwenye uwanja wake mwenyewe nani JKT Tanzania. Huu uwanja unamsumbuaga ye nani? Kwa sababu ndani ya dakika 7 anaongoza chuma mbili. Watu wame calm down, wanakuja na pangusa zote mbili. Nani kaumia? Alafu yeye ndo mwenyeji wa mchezo. Nani kaumia hapa kaka? Yeye ndo kaumia, sio mimi.
Ndio nikazungumza kwamba haina maana gani kuchukua kombe la Muungano alafu uje kufungwa tarehe 3 uje kufungwa au utoe sare. Mimi nafikiri kila mtu ameona kwamba tumepoteza mechi ya umuhimu sana kuliko mechi ile ya kule iliyotokea kule. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tushukuru Mungu kwa kile tulichokipata, lakini tujifunze kutokana na makosa. Ilikuwa haina haja sana kuchukua lile kombe, takiwa tujiandae kwa sababu mechi ya leo tarehe 3. Umeelewa? Yeah.
Of course kwangu mimi kama Samsimba gap limebaki point 5. Ukiangalia leo ni kama mechi ya 20-20, kila mtu ana mechi kama 10 zimebakia. Of course mimi kwangu mimi naona Dar es Salaam Young Africans kuanzia leo, mimi kwangu mimi naona kama ndo anaweza kuwa ni contender ambaye mimi naamua kabisa kwamba kulingana na moment, afu ukiangalia ligi yetu jinsi ilivyo, mechi 10 unaweza kwenda kuzitabiri kwamba Dar es Salaam Young Africans kwangu mimi naweza kuwa naamini kwamba anaweza kuwa champion.
On another side tumeweza kushuhudia hii leo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia waziri mwenye dhamana Paul Christian Makonda wakiweza kuwasilisha bajeti ya fedha kwa mwaka 2027 2028. Lakini sisi tumeweza kuvuka mipaka kwenda kumtazama Didier Drogba, mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Ivory Coast, ambaye yeye aliweza kuongozana na Mheshimiwa Paul Makonda bungeni kwa siku hii hapa ya leo. So ladies and gentlemen, tukatazame habari kubwa za kimichezo ambazo zimemake headline katika ngwe za kimataifa. Leo ni EPL, Chelsea dhidi ya Nottingham Forest, moja kati ya game kubwa sana. Chelsea sasa hivi wanapambania nafasi ya kwenda kushiriki UEFA Champions League kwa sababu wapo katika nafasi mbaya, lakini game kubwa siku ya leo ni Everton dhidi ya Manchester City. Mashabiki wote duniani asilimia 90 wako upande wa Manchester City, lakini kwa upande wa mashabiki wa Arsenal wao wako upande wa Everton, wakiombea Everton waweze kufanikiwa kushinda ama kuondoka na alama tatu katika game ya leo. Tunafahamu kabisa vita ya EPL hivi sasa ni kubwa baina ya Manchester City dhidi ya Arsenal. Arsenal wametoka kushinda weekend hii. Je, Man City wanakwenda kushinda saa 4 kamili za usiku hii leo katika dimba la Goodison Park? Tunasubiri kuweza kuona. Lakini rasmi hivi sasa Inter Milan mabingwa wapya wa Serie A, ligi kuu ya pale nchini Italia. Tunafahamu kabisa Inter Milan ni moja kati ya klabu ambayo imebeba wachezaji wengi makubwa akina Lautaro Martinez, lakini pia akina Çalhanoğlu pamoja na mastaa kibao ambao wapo kwenye fomu ya hali ya juu. E bana, kwa update mob ambazo zimeke headline, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii TBC2 popote pale. Lakini mimi natumia Adam Classic kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Good time.